Umeshinda leo dhidi ya Dodoma Jiji, lakini unaonekana unalia. Kitu gani ambacho labda kinakupa maumivu mpaka unalia, Big?
Mimi sijalia. Sijalia ndugu zangu wa Simba. Isije watu wakanukuu vibaya. Ila ninachowaambia washabiki wa Simba, tuwe na uvumilivu. Simba yetu iko vizuri. Ila kuna baadhi ya vitu vinatusawishi kwamba tuone kwamba Simba mbovu, Simba sio mbovu. Na kwa tukio hili la leo, yani mshabiki wa Simba wote mwenye kuipenda Simba leo ndo atakuja kujua kama Simba iko vizuri au Simba iko vizuri. Niambie mwandishi.
Ndio, unazungumziaje mchezo wenu kiujumla ambapo wewe uliutizama?
Mchezo ulikuwa mzuri sana. Mchezo ulikuwa mzuri sana, lakini kipengele cha ushabiki, kipengele cha Watanzania jinsi ambavyo tulivyojiwekea, yani wana shida sana ya kudili na Simba. Sisi hatuna shida na mtu, ila kama wao wana shida ya kudili na sisi, sisi tunamwachia Mwenyezi Mungu. Japo wanajua kwamba sisi wanavyofikiria wao, lakini kiukweli kabisa mimi nataka niwaambie kitu kimoja, Simba sio mbovu, ila Simba inayotoa miayusho na watu fulani, na kipengele hicho baadhi ya watu wataamini gemu ya leo. Mimi sio mwongeaji sana kwa sababu kuongea ni kipaji. Asante sana.
Spider.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.